Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuomba vijana tukuwa na subira na vile vile pia viongozi ambao ni wakubwa pia kwetu pia tuwapee heshima zao. Na siasa is about interest, mahali unapiga sawa, lakini usikuwa na upendeleo. Nataka kusema kitu moja. Mheshimiwa Rais William Ruto anabeba 20 million every Sunday. Mheshimiwa Ruto, nataka kuomba hata sisi Jacaranda tunataka 20 million yetu.
Alete hapa.
Tulete 20 million
Eh.
Akileta
tukule jinsi wale wengine pia wanakula. Sisi hatunarudisha pesa kwa sababu
Kwani sisi si watoto wa Mungu?
Usiku wa manane wako njaa hapa.
ni haki yetu,
Eh!
Lete!
hiyo ni haki yetu.
Ukikosa kuleta utajua hujui.
Kwani sisi si wa Mungu?
Mimi nina request kama mjukuu wa bunduki, tuletee 20 million kama bunge Jacaranda tukule.
Hata 10. Hata 10.
Kwa sina inapeana kama napea kanisa leo amepeleka Eldoret, juzi alipeleka hapa Roysambu, leta
Umepewa Wakorino
Hata 10.
Jacaranda tukule.
Hey.
Yes,
Hey.
Wagedhomo.
kwa sababu hizo ni pesa zetu, hizo sio pesa ya Ruto. So Ruto tuletee pesa tukule. Jacaranda tunataka 20 million ya Ruto. Hata sisi hapa tuko na kanisa na mimi ndio pastor ya hii kanisa Jacaranda.
Mwambie ataleta
So tuletee pesa yetu kama pastor.
Mimi ni pastor.
Na mimi ni Archbishop. Moshi ni pastor.
Tunataka kujenga kanisa. Hata sisi tunataka kujenga kanisa. Ruto tuletee pesa tujenge kanisa, tulete 20 million. Sisi tunataka 100 million. Tunataka only 20 million tujenge na kanisa Jacaranda bunge hapa. So mimi sitakataa pesa. So Ruto niko available, unitafute ama tume Oscar Sudi anitafute nichukue 20 million nikuje nijenge naye hekalu hapa Jacaranda bunge. Kwa sababu tunataka kufanya kazi ya Mungu. Wewe tulete pesa tujenge kanisa tusonge mbele. Jambo langu ya deni. Jambo langu ya deni. Unajua Mheshimiwa Rais amesema kila kuchao tuko na deni. Mimi nataka kuthibitishia Wakenya hatuna deni wowote, na ninarudia mambo ya SGR, mtu ambaye alikuwa anafaa kupewa kandarasi ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi 2010 wakati Raila Odinga na Mheshimiwa Kibaki marehemu. Na hii tenda ilikuwa worth ya 45 billion mkopo kutoka Chinese, na kwa sababu walipoingia na Uhuru Kenyatta wakagirabu. So hii deni ni ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, na wanatuibia wewe, na wanatuibia kwa njamo ya kusema tuna deni.
Jimmy aliwakopesha pesa na wajurudisha.
SGR imetoka from 45 billion to 300 and something billion, ambayo ni aibu. Then leo hii tunaambiwa ati tuko na deni na SGR ijakanyaga kule Malava, ambapo Jimmy Wanjigi alikuwa anataka kupeleka wapi Malava na 45 billion kwa serikali ya Kibaki. Mimi ningependa kuambia Wakenya, inafaa tutafute mtu ambaye amesomea mambo ya masuala ya kifedha, economic, kama Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ili mambo ya deni hii tunataka kujua Kenya iko na deni ngapi,
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi.
kwa sababu mambo ya ukienda kama mtu ambaye ni mkaguzi ya fedha, mkaguzi ya fedha, Auditor General hajawahi toa kamili hesabu ya deni. Ukiuliza tumelipa ngapi, ni ngapi imebaki, unaambia hiyo deni hakuna mtu anajua. So hatuna deni katika nchi ya Kenya, na Jimmy Wanjigi anajua sababu. Akisema hatuna deni anajua sababu.
Yeye ndiye anataka deni yake hajalipwa.
So inafaa tutafute mtu ambaye amesomea masuala ya kifedha. Rafiki ya Jimmy Wanjigi tolea mtu ambaye amesomea masuala ya kifedha, kwa sababu hizi deni ni deni ya kusingizia. So Wakenya tulete mtu amesomea masuala ya economic kama Jimmy Wanjigi ili tumalizie na deni, na kama tunataka kusonga mbele tutoke minyororo ya deni, tulete Mheshimiwa Jimmy Wanjigi atuambie hii mambo ambayo unasemanga ya kwamba deni haipo, kwa nini unasema deni haipo? So I believe in Jimmy Wanjigi ya kwamba akuje kwa vijana atuambie hii masuala ya economy ni wapi ambalo tunaibiwa nayo.
Huyo ndiye anaweza toa Ruto. Huyo ndiye ameiva.
So tunaambia Jimmy Wanjigi, umesurutishwa ukashikwa na Uhuru Kenyatta, ukashikwa na William Ruto wakati ulikuwa unazungumza ukweli, kwa sababu hatuna deni.
Unataka hivi aje?
So nataka kuambia Jimmy Wanjigi, wakati imefika, njoo kwa ground, mahali kuna vijana, kuna wananchi, tuambie maswala hii mambo ya economic ambayo umesomea, economic revolution. Hizo ndio maswala Jimmy Wanjigi wanazungumza. So tunakukaribisha kama vijana, tuambie kwa nini na sababu ambayo tunaweza kufanya tutoke katika kwenye hizi deni. So I believe in Jimmy Wanjigi kwamba anaweza kutatua tatizo ama tatizo la deni ya taifa la Kenya. Tusidanganywe Na conmanship. Tusidanganywe na wakora.
Walimkopesha, wajamrudishia hata deni yake.
Ruto ni dokta, ukiuliza Ruto.
Uhuru Kenyatta arudishie Jimmy Wanjigi pesa yake.
Sawa. Sawa. So nataka kuuliza Jimmy Wanjigi, kama umesomea masuala ya economic, tunataka kujua sababu ya hizi deni ambazo tunasingiziwa na deni hakuna. So Mkenya, tuchague rais anayefahamu ama kiongozi wowote, kama ni governor, kama ni mbunge anayejua masuala ya kifedha, sio conman yenye ajui masuala ya kifedha. Ndio maana tunapoteza CDF, tunapoteza county government pesa mingi, tunapoteza national government kwa sababu mbunge, waziri, MCA na governor hawaelewi masuala ya kifedha. Wao ni sycophant, ni wakora tu, wengi wao ni waloya ambao wanakula pesa yetu. Tuchague mtu kama Jimmy Wanjigi tulete kwa ground atuambie masuala ya economic ambayo anasema economic revolution.
Jimmy Wanjigi!
Kama tunataka kutoka kwa deni, tulete Jimmy Wanjigi atuambie sababu na kiini.
Jimmy Wanjigi! Jimmy Wanjigi!
Asanteni sana, Mungu awabariki.